Kwa majina naitwa Simon Sankale Ole Nasieku. Leo hii nimeona kwamba Rais William Ruto ametoa amri kwa Ministry of Interior ikiongozwa na Murkomen na yule PS Omollo ya kwamba waweze kufanya uchunguzi ili kuweza kushughulikia jambo hili la goonism. Hii amri hakika mimi ninaona kama ni jambo ambalo ni kejeli kwa Wakenya katika taifa la Kenya. Hii ni sawa na mkulima kuambia fisi achunguze ni nani aliweza kukula mbuzi. Ni tumekuwa tukiona visa vingi sana vya goonism katika taifa la Kenya. Mimi mwenyewe nimekuwa katika eneo la Ol Kalou kwa kipindi cha mwezi mmoja tukifanyia campaign Sami Douglas Kamau Waweru Ngotho ambaye aliweza kushinda kiti cha MP wa Ol Kalou. Na mahali pale tuliona vile ambavyo serikali ilijitokeza waziwazi ikishirikiana na goons, kwa sababu hata siku ya uchaguzi tarehe 16 tuliona watu walikuwa wamekuja wamefunga mask wakipeleka hizi high end vehicles masufs, wakiwa kule pia wamebeba AK47, wengine wamebeba silaha zingine. How can one tell us ya kwamba the Ministry of Interior hawakujua ni nani ambao wanahusika na mambo haya? Mimi ningependa kumwambia Rais William Ruto, tafadhali, tafadhali, Wakenya wameerevuka. Wale Wakenya ulikuwa na deal nao 2022 si hao Wakenya ambao una deal nao 2026, kwa sababu inaonekana waziwazi, hata vyombo vya habari vimeweza kuoneshana kama ile truck iliweza kupigwa pale katika Gilgil ambayo ilikuwa inafanyia DCP campaign. Wale watu walichukuliwa picha wanajulikana, mmoja wao anatoka kule katika eneo la Gatundu. Tumeona vile ambavyo hata kuanzia zamani wa 2024 wakati ambapo Gen Z walikuwa na maandamano, tuliona kwamba wakati hiyo maandamano iliendelea za finance bill, tuliona kwamba polisi walikuwa wanashirikiana hali karibu sana na goons wakibeba silaha. Hata wengine tuliona wakati mmoja walifika pale katika City Hall wakienda kumsifu yule gavana wa Nairobi Sakaja, lakini mpaka sasa hatujaona hatua ikichukuliwa. Tumeona viongozi wengi sana wakishangilia hawa goons, watu kama Kawanjiku ule ambao ni mbunge kule katika Kiambaa. Tumeona Moses Kuria, tumeona viongozi kama yule ambaye ni Eric Wamumbi na bibi yake Betty Maina, wale wametajwa kwa undani kuhusiana na mambo ya goonism katika taifa la Kenya. Kwa hivyo mimi namwambia rais wetu William Ruto, tafadhali, tafadhali rais, Wakenya sio wajinga. Wale ambao wamekuwa wakiongoza goons kuvamia Rigathi Gachagua, His Excellency Rigathi Gachagua, wanajulikana. Witima Church walionekana wale walivamia Witima Church, walionekana wale walimvamia kule Narok alipokuwa anafanya kule by election. Tuliona wale walimvamia kule katika eneo hata la Kariobangi North wakati alipokwenda kusherekea yule MC aliyekuwa ameshinda. Tuliona wale walikuwa waweza kuvamia hata party leader wetu alipokuwa anarudi Julai kutoka kule Marekani. Kwa hivyo mimi ningependa kusema hivi, Your Excellency William Ruto, tafadhali, you cannot continue cheating Kenyans. Hatuwezi kubali kuendelea kudanganywa kwamba kuna uchunguzi unafanyika, and that's why nafikiria umeamka kwa sababu ya yale matamshi ya His Excellency Rigathi Gachagua aliweza kutoa juzi yakisema kwamba hata watalii na investors wasikuje katika taifa la Kenya kwa sababu taifa la Kenya is not safe because of goons. Na mimi nakubaliana na His Excellency Rigathi Gachagua kwa sababu ikiwa kwamba makanisa yanavamiwa, places ambazo hata katika zile nchi ambazo zina vita hawavamiagi kanisa, hapa taifa la Kenya wanavamia mpaka makanisa. How safe are our tourists wakiwa katika mahoteli kule katika coast na maeneo mengine? Ni vibaya sana. Kwa hivyo hii statement imetolewa leo na His Excellency William Ruto ya kwamba the National Security Agencies were dealing na mambo ya goons is not genuine. Pia tumeona pia hapa hivi juzi tumeona kwamba kumekuwa na haya mambo ambayo yakiendelea katika taifa la Kenya. Hata juzi tuliona His Excellency Rigathi Gachagua akituambia kifichua ya kwamba kuna mawaziri wa Kikuyu ambao wamekuwa wakienda kumuona usiku. Inasemekana na mimi nimeweza kusikia hapa na pale kwamba kuna wale mawaziri kama Lee Kinyanjui, waziri wa trade. Tumeona waziri kama Rebecca Miano, waziri wa tourism. William Kabogo, waziri wa ICT na communication. Tumeona Mutahi Kagwe, waziri wa agriculture. Nyinyi mumekuwa mkienda pale vile imesemekana kwenda kumtafuta Rigathi Gachagua usiku, na wamewapatia deadline hadi siku ile ambayo mnastahili mkuje waziwazi mchana mpigwe picha. Mumekuwa kama yule Nicodemus aliyekwenda kumuona Yesu usiku, hakutaka kuonekana mchana. Tafadhali nyinyi mawaziri ambao ni Manicodemus, Lee Kinyanjui, Mutahi Kagwe, Rebecca Miano, Mutahi Kagwe.
Ambao Alice Wahome mumekuwa mkimtembelea huyu Alice Wahome, huyu waziri wa lands, imesemekana mumekuwa mkienda kumuona usiku. Tafadhali mjitokeze mchana mchana, kwa sababu already imeonekana kwamba mlima imeondoka katika serikali ya William Samoei Ruto, na ndiposa unakuta kwamba Buruguto for the first time hakuenda kanisa Jumapili baada ya ushindi wa Sami Douglas Kamau Waweru Ngotho, kwa sababu ya uchungu aliyopata katika moyo wake ya kwamba vile Moses Kuria alikuwa anamwambia ata deliver the mountain, he only delivered mlima ugali kwa William Ruto, kwa sababu hakuna mlima he delivered despite the billions ambazo walitumia. Kwa hivyo mimi kama mwanaharakati wa kupigania human rights na pia kama secretary wa DCP County ya Nakuru, tafadhali tafadhali, Your Excellency, Kenyans are not fools. Tumeona katika televisheni, tumeona katika magazeti headlines vile ambavyo wameandika kwamba mambo ya goons, the people wanajulikana. Why don't you arrest those people mara moja? Ujulike, wale walifanya hivi vitu, wale waliattack His Excellency Rigathi Gachagua, wale walisababisha vifo viwili vya watu wawili kule katika Ol Kalou, they are known, their faces are known. Wamekuwa unmasked by the media, wamekuwa unmasked katika social media, wamejulikana ni huyu na huyu na huyu. So instead of taking us in circles, Your Excellency, take action. Na nyinyi mawaziri wa Kikuyu ambao mmekuwa mkienda kwa His Excellency Rigathi Gachagua, siku zenyu zimeweza kupatiana deadline, na tafadhali tafadhali, hata mnapokuja katika upande huu mwingine, msilete tabia zenyu mbaya zile mlikuwa mnaendesha katika serikali ya William Ruto katika eneo la opposition, kwa sababu sisi hatutakubali mtu hivi hivi, hatutasamehe, hatutasahau maovu yale mlikuwa mnasema. Wengine walikuwa wanaandika vitandawili kama Lee Kinyanjui, vitandawili ya kumkejeli His Excellency Rigathi Gachagua. Hatutasahau, hatutasahau matamshi ya William Kabogo, hatutasahau vile ambavyo akina Mutahi Kagwe walinyamaza wakati wa Kikuyu walikuwa na nyanyaso katika maeneo la agriculture, kahawa, maziwa, chai, biashara zao zikiharibiwa. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba tunataka genuine leadership under the leadership of His Excellency Rigathi Gachagua. Congratulations, Your Excellency Rigathi Gachagua, wewe umeonekana kwamba the 6 million Mount Kenya votes ziko kwa mkono yako, na sisi kama Nakuru County tunakuhakikishia 2027 we shall deliver for you the governor, the senator, wabunge kama 9, the women rep na ma MCAs kama 45, kwa sababu hapa Nakuru County wanasema is a DCP zone, na ya kwamba hapa imekuwa planted green, which green inamaanisha kwamba ni productivity. Yellow, watu wamesema kwamba hata mahindi saizi zimeanza kukauka, zimeanza kuwa yellow yellow kwa sababu ya kukosa mvua. Sisi tumeamua ni green kuanzia chini mpaka juu, ili kwamba 2027 the next government led by His Excellency Rigathi Gachagua. Na ninawaambia viongozi hata hapa Nakuru kuna wengine wamekuwa kilegea legea, tafadhali. Our sixth president and our presidential candidate is His Excellency Rigathi Gachagua. Tukisikia mtu mwingine anaongea juu ya ule huyu na huyu mwingine, tunaangalia kwamba you are not loyal to the party. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba we don't want anybody cheating Kenyans, kwamba kuna investigation ya goonism inafanyika katika taifa la Kenya, because we know that the goons are known. Chukua hatua mara moja, Your Excellency. Wale waliua Gen Zs, those goons are known. Wale waliua mpaka wale watu wa Ol Kalou wanajulikana. Wale waliua watu wakati wa Sabasaba demonstration wanajulikana. Kwa hivyo sisi si kitu, wale waliattack our party leader His Excellency Rigathi Gachagua, they are known. Photograph zao zimeonekana katika kanda, katika eneo. Hata yule ambaye alikuwa Albert Ojwang, yule ambaye alikuwa ni blogger, tuliona hata katika televisheni wale walimuua, lakini serikali inakataa kuchukua hatua. Kwa hivyo inamaanisha this government is playing PR with the security of Kenyans, na ndiposa tunamuunga mkono His Excellency Rigathi Gachagua aliposema kwamba tourism and investors should keep off. We support him 100% because we cannot guarantee the safety of investors and tourism. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba we are fully behind His Excellency Rigathi Gachagua 100%. Anapoongea ujue kwamba ni sauti ya Wakenya, na Wakenya wakiongea ni sauti ya Mungu. Asante.